Kwa majina anaitwa Innocent Cosmas Mng'ong'o, ni afisa usafirishaji stendi ya zamani, geti la kutokea. Kiukweli kwa mtazamo wangu mimi nafasi niliweka asilimia kama 30 Tanzania inaweza ikapata matokeo, kwa sababu kutokana na experience ya michuano hii ambayo jinsi ilivyo. Ukiangalia Algeria wenzetu wako wana performance yao nzuri sana, wana wachezaji wanaocheza Ulaya wengi. Sisi ukiangalia kwa mmoja mmoja, ukichukua performance ya moja moja, labda ni kwenye vilabu vya kwetu ambavyo wanashiriki michuano ya Afrika, lakini sikuwa na imani hiyo kwamba tunaweza tukatoa sare angalau hata ya kuto kufungana, ila tunashukuru Mungu timu yetu imepambana, wachezaji jana wameonyesha mchezo mzuri, wamefuata maelekezo ya mwalimu, wamedominate mchezo, na kungekuwa kuna nafasi kadhaa right, wangelikuwa makini wangeweza kuzimalizia na kupata magoli. Lakini nawashukuru sana, wamecheza vizuri. Siku zote mimi ninavyosema, sisi mashabiki sisi ndio tunayekosoa, tunapongeza, tunakosoa, tunatukana, lakini mwalimu ndo anayejua. Mwalimu ndo anayejua performance ya mchezaji, na mwalimu ndo anayeshinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Hizo kelele zipo, lakini mimi kama shabiki naweza nikasema tujitahidi kidogo mashabiki kuwa watulivu pale ambapo mwalimu anakuwa ametoa mtazamo wake, kwa sababu ukisema uanze utamtaka Faisali aingie acheze, ukiangalia Faisali labda mwalimu ameangalia fitness ya mwili wake toka ameanza kucheza, kwa sababu msimu uliopita amecheza nusu nusu hajacheza, ndio msimu huu ameanza, ana mechi kadhaa. Sasa ukimtoa moja kwa moja kumweka kwenye timu ya taifa, labda mwalimu kwa mtazamo wake, sisi kwa mtazamo wetu tunaweza kujua ni mchezaji mzuri kwa vile tulivyomzoea, lakini kuna fitness ya mwili, kuna fitness ya mchezo na kuna akili pia, experience ya mchezaji mwenyewe. Mwalimu anaweza akaangalia mtazamo wake kwamba hii mechi tunaenda kukutana na mechi ya aina gani, ni mechi ambayo inatumia nguvu, sio basi ataangalia wachezaji wake ambao wanaweza yeye kaanza nao, ambao wanaweza akadominate ule mchezo ambao umekuja kwa plani yake ambayo yeye ameitazama.
Kwa majina naitwa Enoki Mgaya au ukipenda unaweza kaniita Mr. Azam, ni dereva boda stendi ya zamani. Hapana, ukisema hivyo kwamba Algeria walikuwa hawana uwezo wa kutufunga ni hapana, walikuwa na uwezo wa kutufunga na sisi tulikuwa na uwezo wa kutufunga. Ni mechi tu ilikuwa ngumu basi, na wenyewe walipata nafasi walishindwa kuzitumia. Walijitahidi sana kutushambulia na sisi tukashambulia kwa baadhi ya nafasi, ndio maana sisi tulipata shot on target za kutosha, hatukufunga. Kwa kusema kwamba wao labda waliamua tuachie, ni hapana, ni mechi yenyewe ilikuwa tu ngumu. Hapana, hamasa mimi ninachoomba iendelee, wadau tofauti tofauti wajitokeze kwa wingi kuisupport Taifa Stars kwa hali na mali, kwa nguvu yoyote ambayo wanaweza kufanya ili timu yetu isonge mbele, kama alivyokuwa anafanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aongeze hamasa za kutosha na bonus ziwe za kutosha kwa timu, timu yetu itafika mbali, na kocha afanye selection nzuri, achague wachezaji wazuri, anaona yeye wazuri, sisi tupo nyuma yake kama mashabiki wa Taifa Stars. Kwangu mimi hilo naona tuliko vizuri, sema tu kuna mechi nyingine matokeo yake tu yenyewe mechi yani mechi yenyewe ilivyo inakuwa ngumu, shangaa tunashindwa kupata matokeo nyumbani, na mechi ya ugenini shangaa jinsi ya mpinzani uliocheza naye opponent wako tofauti na uliocheza naye nyumbani, ni matokeo tu. Ila kusema kwamba ugenini ndio wanacheza vizuri, nyumbani wanashindwa kucheza vizuri, hapana. Wachezaji wanacheza vizuri kote, wanajitahidi, wanacheza vizuri kabisa.
Mimi naitwa Abel Mbilinyi, nashughulika na kuuza mishikaki stendi ya zamani hapa yanapotokea magari. Kwa mtazamo wangu kwa mchezo wa jana, mimi nawapongeza tu Taifa Stars, wamecheza vizuri kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kupata pointi moja au kushinda. Kwa hiyo pointi moja hiyo imetusaidia, tumeweza kufuzu kuingia kushiriki mwakani nani AFCON kule Ivory Coast, si ndio? Hakutusaidia inawezekana, kwa sababu ukiangalia hata mipangilio yake jinsi timu inavyocheza kidogo inatupa ahueni kwamba mbele mambo yanaweza akawa mazuri, ila sema cha kuombea ni kuzidi kuiweka katika mazingira mazuri ili iweze kufanya nini, kuendelea kucheza vizuri ili iendelee kucheza vizuri, sababu mimi ninavyoamini sio kwamba tutaenda tu kushiriki, bali tutaenda kupambana. Kwa sababu mi kwa uelewa wangu mwalimu yeye ndo kila kitu, sababu yeye ndo anayejua kwamba huyu mchezaji atanifaa kwa nafasi ipi. Sababu jana Tulichokuwa tunakihitaji zaidi ni kujilinda, kushambulia kwa wakati, kwa sababu huwezi ukaenda ukashambulia kwenye timu kama ile pale. Ile ni timu kubwa kutuzidi sisi, sawa. Wale pale ni wakubwa, yani wametuzidi si pakubwa sana. Kwa hiyo yani sisi tulikuwa tunatakiwa kujilinda na kushambulia kwa wakati, unaona. Ndio maana yani wachezaji ambao waliwaita, na ndio maana tumeona wamecheza vizuri. Mimi sioni kama kuna mchezaji ambaye aliharibu pale. Wachezaji walijituma, walicheza vizuri, na ndio kama hivyo tumepata pointi moja, hiyo imetusaidia tumeweza kufuzu.
Kwa majina naitwa Hasani Shomari, napatikana Mgendela. Kwa mpira wa jana mwalimu bado ana kazi kubwa ya kurekebisha kwa sababu timu tuna ambazo tunaenda nazo kuzicheza nazo hizi za mbele huko AFCON ni timu ambazo zimejipanga, pia ni timu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo tusiishie tu pale kwamba tumeridhika, inabidi tuongeze pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kwa hiyo mwalimu lazima aangalie kwa mechi zijazo kwamba nini cha kufanya ili tuwe zaidi ya pale, ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Kwa mchezaji wa jana ni nani? Mzamiru. Mzamiru jana amejitoa sana. Mzamiru na alikuwa na nani yule mwingine kidogo nimesahau, lakini Mzamiru kidogo amejitoa sana kwa mchezaji jana ambao jana amenivutia mchezaji. Kwanza mwalimu anapokuwa anamuita mchezaji kwenye timu ya taifa ameshampima ubora wake wa timu. Yaani ameshampima kwamba huyu mtu ana uwezo wa kwenda kufanya kuimarisha pale kikosi ninavyoenda kukipanga. Na kama kikosi hichi pengine kingekuwa labda na mishikeli yoyote pengine au angekuwa anamhitaji mchezaji yoyote ambaye hajaitwa kwenye kikosi, nadhani kwa uhitaji wa kocha kwa yule pale angeweza kumuhitaji. Ila kwa wale ambao wamepata nafasi basi wameweza pia kuitumia, hawajafanya makosa kwa sababu walijua umuhimu wa lengo ambalo wanaenda kulifanya kule Algeria. Hapo ni labda niongee tofauti, yani umuhimu wa mtu na mtu, kwamba mtu kwa mfano kijana kwenye mpira unakuta ndo amechipukia, lakini mkongwe kidogo at least ana uzoefu hata hizi mechi zetu za klabu bingwa. Kwa hiyo kidogo anapata uzoefu kwamba hii mechi inaenda kucheza najua ni ina umuhimu kiasi gani. Lakini yule ambaye kijana ndo mechi yake ya kwanza, pengine hata kucheza pengine kwa mfano hata klabu bingwa kidogo anakuwa na hatihati kwamba nitaweza kweli. Lakini hii mechi za kimataifa zaidi zinahitajika wote ni wa muhimu, kwamba kijana ana nguvu, mzee kidogo hivi. Kwa hiyo nadhani ni wote wao, yani 50% katika 100% wawe nusu kwa nusu kidogo, nadhani itasaidia kwenye kuweka nguvu katika uchezaji wa timu.